Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na karibu katika kata ya Nkoanekoli ambako leo tarehe 2 Desemba 2018 unafanyika uchaguzi mdogo wa udiwani kumchagua diwani wa kata hii ambaye ataongoza hata kipindi kilichobaki. Kata hii ina jumla ya vituo 10 vya kupigia kura na wapiga kura wasiopungua 3,200 waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeridhishwa na mwenendo mzima wa upigaji wa kura kuanzia hatua ya ufunguzi wa vituo. Hayo yamesemwa na Kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mary Longway ambaye amefanya ziara katika kata hii.
Mimi ni Mary Longway, jaji mstaafu, lakini kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Nimeteuliwa kuja kusimamia uchaguzi jimbo hili la Meru, na tuko hapa zaidi ya siku 3. Tumekagua maeneo yanayohusika na uchaguzi kwa maana ya vituo. Kuna wapiga kura si chini ya 3,000, na kwa wale waliojiandikisha kuanzia saa 1 asubuhi baada ya watendaji kuwa wamepanga sehemu zao za kupigia kura kwa maana ya chumba, kituturi na sanduku la kutumbukiza karatasi za kura, walitangaza kwamba wako tayari kufungua kituo ili watu wapige kura kwa baada ya kuonyesha sanduku likiwa wazi bila kura ndani yake, na walioliona waliridhika. Na kwa hiyo baada ya hapo sanduku la kura lilifungwa kwa tepe tayari kwa kazi ya kupiga kura kuanza. Na mpaka sasa wamepiga zaidi ya watu 8, naweza kusema. Wanawake watatu niliowaona na wanaume zaidi. Namba moja nimeona definitely wanawake watatu, akina mama watatu. Na kwa maana hiyo mpaka saa 1:15 iliyopita ni muonekano mzuri kwamba kuna wale ambao wana hamu ya kuwahi. Lakini kwa Jumapili imeelezwa pia kwamba wengi wanajaribu kuwahi kanisani, baada ya makanisani ndio wanakuja huku. Tume kama tume ni wajibu wetu kuja wakati wa zoezi la uchaguzi, na ingewezekana kila kituo tungekuwa na mtu anaangalia nini kinatokea, kwa maana ya kuhakikisha kwamba maandalizi tuliofanya, utaratibu uliopangwa kisheria na kwa maelekezo yanatekelezwa katika hali ambayo inakubalika, ili kupunguza yale matatizo ambayo yanaweza kujitokeza wakati mwingine kwenye chaguzi. Na huu ni uchaguzi mdogo, karibu wa 4 kwa Meru. Hatujachoka kuja kwa sababu kwa vyovyote ni kazi yetu, na ikienda mrama tutalaumiwa. Kwa hiyo tunawajibika kuja kukagua, na mpaka sasa hakuna matatizo.